Fikia klabu ya Simba imeweza kuistaafisha jezi ambayo Mkude anavaa. Sisi wanasema Waluguru anaolonge na miago moyo gwime, yaani unapoongea na mwenzio moyo usimame. Kwenye hilo ambalo Simba wamefanya kuistaafisha jezi ambayo Mkude anachezea ni heshima kubwa. Unataka haagueje? Tumpe jezi zote aondoke nazo au?
Waliwahi pia kumwaga kuistafisha jezi ya Patrick Mutesa Mafisango, jezi namba 30, lakini baadaye ikaja ikavaliwa pia na golikipa, lakini pia ikavaliwa na Beno Kakolanya.
Tuombe Mungu wasijisahau Simba kwenye ila Mkude, tutawashika kichwani kwamba viongozi wa Simba tutaomba Mungu hawatakuja kusahau kwenye hili, kwa sababu Mkude ni mchezaji mkubwa, anatoka mkoa wa kimkakati kwenye hii nchi, au sio? Kwa hiyo leo hii amestaafu na wamestaafisha jezi pale kwa kuondoka kwake, sidhani kama wanaweza wakafanya hayo makosa. Simba ni taasisi kubwa na iko timamu sana. Hiki kinaleta wanasema kinaakisi vipaji vilivyo chini na wao vijana wengine kutamani na wao kuwa kama kina Kibwana na kufanya haya ambayo kina Kibwana wamefanya. Unajua, giving back to the society ni watu wanafanya, lakini ukifanya kwa moyo inagusa kila mtu. Anachokifanya Kibwana Shomari na Dickson, unaona wazi kama hili ni kubwa la mwaka huu. Unaona nimekaa kabisa kimbelembele kama na mema mwali wangu sitaki chochote. Sisahau leo ni sikukuu, jana ni sikukuu, sijakaa hata na watoto, niko hapa. Na kama haujui kwa waandishi ambao watafika Morogoro vijijini, kesho kuna kaubwabwa kwa kilo 50, waje wale ubwabwa.
Kwa unashauri tusiondoke wengine.
Shauri mimi nimeambiwa kuna baadhi ya waandishi kosta nzima inashuka vijijini. Sasa kama hiyo kosta yenu naondoka, labda sio hiyo, shauri yenu.
Bwana, kwa hiki labda tuzungumzie kidogo. Morogoro ni moja kati ya mikoa ambayo inazalisha vipaji vingi sana vya soka. Labda kuna kitu gani Babu Tale, labda wewe ni mbunge lakini ni kiongozi pia huko kwenye muziki, lakini pia ni michezo huko huko na hivyo sanaa yote hiyo, labda wa soka.
Mimi ni mdau mzuri wa soka na hata jimboni kwetu kule tumeandaa mashindano kwanza ya kata kwa kata ya Babu Tale Cup, lakini tukimaliza kata kwa kata tunafanya mashindano ya Jimbo Cup ambayo kila kata anatoa timu moja na tutakata 14. Hapo tutaleta hata wataalam kutoka kwenye hizi timu kwenda kuangalia scouting. Tunaweza tukapata wachezaji ambao kama tumetoa Kibwana, tumetoa kina Mkude, wengi tumetoka huko.
Mkude pia ametokea jimbo jimboni kwako.
Ametokea Morogoro vile vile. Kipa wetu wa Simba ametokea mkoa huu.
Aishi.
Shabalala, mwanasoka kipenzi changu kabisa, ametokea mkoa huu. Kwa hiyo unaona kabisa huu mkoa una vipaji. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili, ndio maana unaona nipo, uwepo wangu pia unaakisi pia kipaji cha kijana kuona kama Tale yupo mimi nitafika mbali. Kwa hiyo ni hivyo.
Mheshimiwa, labda lolote la kuambia kina Diki pamoja na Kibwana kwa hiki ambacho wamekifanya hapa mkoani Morogoro, kwa sababu tunafahamu ni kama alama ambayo wanaiweka kila msimu ambao unakuja kwa tamasha hili.
La kuambia la kwanza, wasife moyo. Mwanzo mgumu. Inawezekana hawajafika target zao kwenye donation ya kile wanachokipeleka hata kesho Morogoro vijijini, lakini waamini watu wanaona, washikadau pia wanaona. Mwenyezi Mungu pia anajua dhamira yao ya dhati juu ya hiki wanachokifanya. Ipo siku watakula matunda ya jasho wanalopigania leo.
Labda tutoke kwenye hili swala la leo kidogo. Najua wewe ni shabiki mzuri wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tulizungumzia Simba Sports Club ijayo ambao sasa hivi tunaona the thank you zimekuwa nyingi sana. Mheshimiwa, Simba ijayo na hiki ambacho unakiona kinaendelea sasa hivi, kuna kitu gani unakiona mbele?
Sijui kwa kweli, nisiwe muongo, lakini nitatamani sana. Hata juzi Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amezungumza, tunahitaji kuona wachezaji wengi wa Tanzania kwenye mpira wetu, kwenye ligi zetu kubwa. Nitatamani sana kama ingekuwa ndo amri yangu nione wanasajili wa Tanzania wengi, kwa sababu tunakwenda kushindana mashindano makubwa ya kimataifa, na sisi tunatanua na tunawapa wachezaji wetu confidence ambayo tukirudi kwenye timu ya taifa na sisi tuwe tunafanya vizuri. Kwa hiyo natamani kuona hivyo, lakini pia natamani kuiona Simba inayofanya vizuri.